Baki nasi Mchongo TV.
Sekta ya mifugo. Serikali imechukua hatua za makusudi kuiendeleza na kuimarisha sekta ya mifugo katika mwaka 2024. Sekta hii ilikuwa kwa asilimia 5, yani mwaka jana 2024 sekta ya mifugo ilikuwa kwa asilimia 5 na kuchangia asilimia 6.2 ya pato la taifa na kutoa ajira kwa kaya milioni 4.6 katika mnyororo wa thamani wa mifugo. Aidha, sekta hii imechangia kuzalisha malighafi za viwanda na kuongeza upatikanaji wa fedha za kigeni hasa kupitia mauzo ya nyama na ngozi nje ya nchi. Kutokana na serikali kuendelea kuhamasisha na kusimamia uzalishaji wa mifugo ya aina mbalimbali nchini, kumekuwepo pia na ongezeko la thamani ya mifugo toka shilingi 30 bilioni kwa mwaka 2023/24 hadi shilingi bilioni 33.22 kwa mwaka 24/25 kwa makundi yote ya mifugo. Idadi ya mifugo nchini nayo pia imeongezeka. Kwa sasa inakadiriwa kuwa tuna ng'ombe milioni 39, mbuzi milioni 28, kondoo milioni 9, karibu milioni 10 na kuku milioni 108, ambapo kuku wa asili ni milioni 48. Ndugu wananchi, uzalishaji wa nyama kwa mfano umeongezeka kutoka tani 963,856 yenye thamani ya shilingi trilioni 9.45 mwaka 2023/2024 hadi tani milioni 154 zenye thamani ya shilingi trilioni 10.38 mwaka 24/25. Ongezeko hili limechangiwa na wafugaji kuhamasika kuvuna mifugo yao, lakini pia kuimarika kwa udhibiti wa magonjwa, uboreshaji wa mbari za mifugo na kukua kwa soko la ndani na soko la nje ya nchi. Niwapongeze sana wafugaji kwa maendeleo haya na nitoe rai kuwa tuendeleze kuongeza thamani ya mazao ya mifugo ili tufaidike zaidi. Tanzania ina eneo linalofaa kwa malisho lenye ukubwa wa kilomita za mraba 98,297. Eneo hili linatoa fursa kwa wafugaji binafsi na wawekezaji kulima malisho ili kukabiliana na upungufu uliopo. Hivyo katika mwaka ulioisha 2024 serikali ilitenga hekta 23,589 na kufanya ardhi iliyotengwa kwa ajili ya malisho kufikia hekta milioni 3.49.
Baki nasi Mchongo TV.